Sababu baada ya kuona wao kule Kagoma huku Magoma, kwa hiyo vitu vinakwenda kugoma goma. Na yeye kashasema jamani, nimekuja kwenye timu ya furaha yangu. Msimu huu sasa ndio msimu wetu. Ukisikia jirani yako anapiga kelele, sindano imemuingia, na tunamwambia akae vizuri kabla hajamkatikia. Yaani sindano imemuingia, akae vizuri kabla hajamkatikia. Umenielewa? Hizi kesi ndogo ndogo mimi naomba kabisa jamani, napiga na magoti. Hizi kesi ndogo ndogo za kina Magoma muwe munipe mimi, na Kagoma yoyote kesi yake munipe mimi, naitaka hii kesi kwa sababu yule mimi anishindi. Na Magoli kupitia Magoli, mimi namuita Clatous Magoli, Mavambo Magoli, Haua Magoli, yani majina yote ya wachezaji wa Simba unaweza kumpa yeye, ndio aliyofanya shughuli hizi zote ambazo analia. Alikuwa anazifanya na marehemu Hans Poppe, kwa vile vinasaba vyote kamwachia yeye. Unaona, kumbuka na jana kawaambia anayetaka nendeni FIFA na TFF tumalizane. Masuala ya kuja piga kelele kwenye mitandao na kutembea na mikataba kama unatembea na bakuli la nyanya, sisi hatutaka. Mimi ninawaambia ukweli, yule Patrick Simon anakwenda kuharibu mpira wa Tanzania. Wale Sikalia anatakiwa amwangalie kwa jicho la tatu. Na pili, ambao wamempa cheti cha kuwa yeye mwanasheria wamnyang'anye. Kesi ya Mzee Magoma imemshinda, kesi ya Morrison imemshinda, kesi ya nani mchezaji yani wachezaji wote waliokuja Yanga ambao yeye kwenye kesi yao imewashinda, imeshindwa. Nataka niwakumbushe, Kagoma alicheza timu mbili tofauti ndani ya msimu huu, msimu mmoja. Kagoma amecheza Singida Fountain Gate, Kagoma amecheza Fountain Gate, watakiwa waelewe. Kagoma ambao wao walimnunua, au ambao walitoa ile milioni 30, watu wakafidia milioni 30 kwa kibabage. Sisi kurudia mipango. Sisi tunaangalia malengo yetu msimu huu. Lengo letu Cup Federation Cup, ligi ya Tanzania ambayo ligi kuu NBC, na ile ya CRDB, umenielewa? Mapinduzi, kama kutakuwa na makombe mengine ambayo atazidi zidi ya ziada hata ya kachumbari tunayataka msimu.
Na AFL pia African Football League.
Ndio nakwambia yote tunayataka, hayo ndio makombe ya kachumbari. Sasa unakatia kati ya nyanya ukienda kuna unakaa vizuri, ndio sisi tunayataka msimu.
Yes, bana, umejaribu kumgusia Yusuf Kagoma. Unadhani anaongeza kitu gani kwenye kikosi chenu?
Yusuf Kagoma bonge la player. Kwa sasa hizi ukimtaja kiungo wa haraka haraka ambaye anacheza Tanzania ni Yusuf Kagoma. Na ndio maana unasikia huko mitaa ya pili huko kwa wauza nyanya na mwanasheria wao mkata kachumbari ambaye anaweza hata
Naomba utengue kauli. Mimi ni muuza nyanya kwanza.
ndio nakwambia sasa, kama wewe muuza nyanya, mwanasheria wako yupo Patrick Simon, wewe ukiibiwa tu nyanya yako na mteja mfuate yeye. Kesi za mpira haziwezi.
Hapo nimeelewa.
Umenielewa? Umenielewa sasa? Kwa hiyo na maana mimi nakwambia ukweli kwamba wao wameshaingia kwenye mfumo. Umenielewa? Kagoma. Nataka niwakumbushe, Kagoma alicheza timu mbili tofauti ndani ya msimu huu, msimu mmoja. Kagoma amecheza Singida Fountain Gate, Kagoma amecheza Fountain Gate, watakiwa waelewe. Kagoma ambao wao walimnunua, au ambao walitoa ile milioni 30, watu wakafidia milioni 30 kwa kibabage, baada ya kuona Matapeli FC. Mimi mara nyingi huaga nawaita nini? Kopa Kopa FC. Umenielewa? Wakaamua wafidie hela yao baada ya kukaa muda mrefu wasilipwe. Wakachukua ile pesa wakaenda kufidia kwa yule mchezaji. Kwa hiyo wao walimnunua mchezaji kwa Singida Fountain Gate. Simba amekwenda kununua mchezaji kwa Fountain Gate, vitu vitu tofauti. Na ndio maana wale watoto tumewambia nyinyi tambeni na Magoli kupitia Magoli. Mimi namuita Clatous Magoli, Mavambo Magoli, Haua Magoli. Yaani majina yote ya wachezaji wa Simba unaweza kumpa yeye, ndio aliyofanya shughuli hizi zote ambazo analia. Alikuwa anazifanya na marehemu Hans Poppe, kwa vile vinasaba vyote kamwachia yeye. Unaona, kumbuka na jana kawaambia anayetaka nendeni FIFA na TFF tumalizane. Masuala ya kuja piga kelele kwenye mitandao na kutembea na mikataba kama unatembea na bakuli la nyanya, sisi hatutaki. Umenielewa? Kwa mara ya kwanza dunia ya mpira inashuhudia mkataba wa mchezaji, watu wanaita waandishi wa habari makao makuu na kwenda kuonyesha mikataba ya mchezaji ambao amewakataa. Kwani tiketi ya airport huwezi ukaandika Kagoma naenda airport. Nataka niende Kigoma, unaandika. Mkataba si unaweza katia vidole nyumbani kwenu na ukaja pale ukauonyesha. Kwa hiyo mkataba ule wanajitekenya wenyewe, wanajichekesha wenyewe. Sisi hatuwezi kutoka kwenye nini? Hatuwezi kutoka kwenye reli kwa sababu tuko sawa na tunajiamini, tunajihitaji kufanyeje? Kuimarika. Mimi ninawaambia ukweli, yule Patrick Simon anakwenda kuharibu mpira wa Tanzania. Wale Sikalia anatakiwa amwangalie kwa jicho la tatu. Na pili, ambao wamempa cheti cha kuwa yeye mwanasheria wamnyang'anye. Kesi ya Mzee Magoma imemshinda, kesi ya Morrison imemshinda, kesi ya nani mchezaji yani wachezaji wote waliokuja Yanga ambao yeye kwenye kesi yao imewashinda, imeshindwa. Na ndio maana ile amekwenda kwenda kuonesha kwenye vyombo vya habari, jamani wana Simba wenzangu, yule anaomba msaada. Kwa hiyo Magoli tunakuomba kamsaidie kidogo, mwite nyumbani usome naye, yule anaomba msaada. Umenisikia? Ukisikia mwanaume mwenzio anaumwa nyumbani, hajasema, ujue ugonjwa wake anasaidia, akijitokeza hadharani, nenda kamsaidie, usifikiri mpaka adhalilike, aanze kuombaomba kwa watu. Umenielewa? Lakini pia waliompa vyeti vya kuwa na sheria wasingempa vya vyeti vikubwa namna ile. Ile kwanza atakuwa apewe kesi za kuku. Kesi za kuku, mwiba pipi, mwiba nyanya, mwiba nini, ndio unampa kwanza, anazisimamia. Kama anajitosheleza ndio unamleta huku.
Umenielewa? Lakini pia hata engineer ajielewe kwamba yule anamharibia muda, anampotezea muda. Na nina wasiwasi ni mtoto wa mjomba wake. Nimesikia za ndani, nakupa za ndani sasa. Yule ni mtoto wa mjomba wake na ndio maana tangia kipindi kila anaharibu, ana shida naye kwa sababu kesi zaidi ya 8,000 mpaka sasa hizi. Umenielewa? Wao ni kushindwa, wao ni kuburuzwa. Wanakwenda kulipa. Na hata Kagoma mimi ninawaambia, tunataka tusubiri Yusuf Kagoma akishaenda mahakamani wale. Yusuf Kagoma niite mimi. Na nimempigia simu Mohamed Dewji leo kwa sababu mimi Mohamed Dewji naongea naye. Nimempigia simu, nimemwambia jambo namba 1 tunataka uwanja. Jambo namba 2, mwambie Yusuf Kagoma akipelekwa mahakama yoyote ya michezo, mimi nataka nisimame naye huyo kwa sababu sheria nazijua na ninaweza kuimba naye. Yule Patrick Simon nataka sasa nimzalishe, baada ya kuzalishwa na wazee tunakwenda na vijana. Sababu baada ya kuona wao kule Kagoma huku Magoma, kwa hiyo vitu vinakwenda kugoma goma. Na yeye kashasema jamani, nimekuja kwenye timu ya furaha yangu. Huwezi kupata milioni 30 ukaenda kuchukua milioni 70. Na siku zote kumbe tushatukia mchezo. Wananunua wachezaji kwa kuwatapeli. Umenielewa? Kwa sababu huwezi kwenda kununua mchezaji kama Yusuf Kagoma quality ile ya kucheza EPL, kukaa namba ya Casemiro, unaenda kumnunua milioni 30. Unajua anagombania namba na Casemiro na anacheza vizuri mbele ya kocha Ten Hag. Alafu unaenda kumnunua kwa milioni 30. Hii aibu, lazima ubadilike. Umenielewa? Na zama hizi kama TFF wameweka mshahara wa kwanza ni milioni 1. Umenielewa? Huwezi unaenda kununua mchezaji kwa shilingi ngapi? Milioni 30. Lazima upandishe dau na ligi yetu ili ikue. Tusamini hao wachezaji wa ndani ambao wanaonyesha uwezo kwa kuwanunua. Lazima ujichangamshe kidogo ulete nini. Lakini pia mimi nataka nitoe hai hii kwa kuwaomba mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba. Msimu huu sasa ndio msimu wetu. Ukisikia jirani yako anapiga kelele, sindano imemuingia, na tunamwambia akae vizuri kabla hajamkatikia. Yaani sindano imemuingia, akae vizuri kabla hajamkatikia. Umenielewa? Kwa sisi kama mashabiki wa Simba tutulie na tukae vizuri. Kikubwa tuombe mema kwa viongozi wetu watufanyie. Jambo moja la kuomba, tunaomba uwanja. Umenielewa? Lakini kabla sijakwenda kuomba uwanja, nataka nimuombe Mohamed Dewji. Tuna viwanja vizuri vya mazoezi. Ndugu zetu wanahangaika. Sisi na wao ni jirani, japokuwa wao wako dampo, sisi tuko mjini. Umenielewa? Nataka nikukumbushe hapa mwandishi, dampo la kwanza kuliasisi Mwalimu Nyerere katika mji wa Dar es Salaam ni mitaa Jangwani. Mzee yoyote anayebisha aje hapa, mlete Magoma, mlete engineer yoyote aje kubishana na mimi. Hamna anayeweza kuja kubisha. Kwa hiyo tunamuomba nani Mohamed Dewji, ule uwanja ambao tumeweka nyasi bandia, tunataka tuwape wao kwa ajili ya mazoezi. Ule uwanja ambao tumeweka nyasi asilia tutakuwa tunafanya wenyewe mazoezi. Kama wametoka Chamazi wametufuata pale na wametushinda, tunawataka sasa watufuate na Bunju tuje kufanya nao mazoezi na tuwafundishe namna gani ya mpira, kwa sababu hata engineer anahitaji elimu. Yule Patrick si nani, yule Patrick mwenyewe anahitaji elimu. Nani Ali kama anahitaji elimu kwa Ahmed Ally. Kwa hiyo nataka tuwe tunawafundisha katika eneo sahihi. Kwa hiyo ile kule Bunju kuwe chuo cha mpira kwa ajili ya kuwafundisha watu sheria na kufundisha michezo. Kwa hiyo mimi namuomba Mohamed Dewji tuwakaribishe kule. Lakini pia namuomba Mohamed Dewji tujengee uwanja akilisti wa kuingia hata mashabiki 20,000 30,000 kwa ajili ya kucheza maslahi ya Simba, kwa sababu tunanyanyasika sana kwenye viwanja vya watu. Sisi ndio tunakwenda uwanjani kama mashabiki, lakini pia mwisho wa siku tunaishia kuteseka kwenye viwanja vya watu na kunyanyasika. Kwa hiyo mimi maombi yangu kubwa hayo, lakini pia watulie. Hizi kesi ndogo ndogo mimi naomba kabisa jamani, napiga na magoti. Hizi kesi ndogo ndogo za kina Magoma muwe munipe mimi, na Kagoma yoyote kesi yake munipe mimi, naitaka hii kesi kwa sababu yule mimi anishindi. Mimi naomba yule Kagoma kidogo amepeleka kesi nani wapi?
Nani wa kushindi bana?
Yanga akipeleka kesi TFF, Yanga akipeleka kesi CAF, Yanga akipeleka kesi FIFA, kesi yake FIFA. Mimi naomba ile kesi Kagoma wakala wake niwe mimi. Naomba kabisa mbele ya viongozi wa Simba, wakala wake niwe mimi ambaye nitakuja kusimamia sheria zake. Mwanasheria niwe mimi. Yaani kila kitu anikabidhi mimi. Mimi nitakuwa natembea na faili kwenye kwapa, natembea na nauliza mko wapi, mko wapi? Waniambie walipo. Tunakwenda kushindana. Mimi ninaamini Patrick Simon hata kama angekaa miezi 6 darasani anizidi kwa sheria. Haiwezekani hao anashindwa kila siku.
Bana, mimi naamini hata kama angekaa miezi 6 darasani asingeniweza kwenye sheria. Si maneno yangu, ni maneno ya mwana Simba kutokea hapa maeneo ya Temeke jijini Dar es Salaam, akizungumza mengi kweli kweli. Official Kojani Finest Abdallah Abdallah, nyuma kamera Shaban hana baya, kwa ubora kabisa ameendelea kufanya vile ambavyo amekuwa akifanya siku zote kuhakikisha kwamba unapata burudani kutoka hapa ndani ya Simba Fans TV. Tukutane muda na wakati mwingineo. Bye bye.